Msaada huu ni China mpaka sasa.
Haya, bado analisakama lango, weka mpira moja ndani huko! Ni namna gani ya kufungua mwaka kwa Azam Football Club kupitia kiungo mahiri Bryson Raphael. Salamu za mwaka 2020 zikitolewa uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Azam Football Club wakifungua pazia la mwaka 2020 kwa style yake, kwa bao maridadi kabisa kutoka kwa kiungo fundi zao la Azam Bryson Raphael, akiwafurahisha wana Azam na akiwapa salamu za Happy New Year, akifurahi kweli kweli kocha Aristica Cioaba, kazi ambayo kijana wake Bryson Raphael amefanya. Aliingia akitokea bench katika mchezo dhidi ya Coastal Union, akaanza dhidi ya Polisi Tanzania na ameanza tena dhidi ya Singida United and what a goal! Kwa mmoja mrefu huku kumtafuta Frank Zakaria na kamati ya mlinda mlango Frank! Nilisema kuingia kwake kumebadilisha hali halisi katika safu ya ushambuliaji ya Singida United. Frank Zakaria anamnyanyua katika bench kocha wake Ramadhani Nsanzurwimo na kuwafurahisha walima alizeti Singida United, akifunga bao la kusawazisha na wakiwa wameduaa Azam FC. Kijana ambaye anaonekana kabisa kwamba ana dhamira ya kufanya jambo tangu alipoingia kuchukua nafasi ya Mkwazo.
Niliyasema haya kwamba Singida wanaonekana kuwa hai zaidi na pengine wanaweza wakafuta kile ambacho Azam wamekipata na kuweza kufanya mchezo uje kuwa mgumu zaidi.
Shaban Idi Chilunda kusha kuweka mpira mwingine huku kwa Idi Kipagwile, ameanguka na amenyanyuka. Idi Kipagwile atafanya nini? Idi weka mpira moja ndani huku, nafasi! Idi Selemani, Idi Naldo, bao maridadi sana, akibegwa pale na Juma yule kwa kile ambacho amekifanya na kuwapongeza mashabiki wakiwa wamerejea katika furaha wa Azam Football Club. Kazi nzito sana akiwa ameifanya, kama unasema wanalipana vile, uzuri gani huu ambao anauonesha Idi Kipagwile? Setup safi akaukuta, kama vile utasema wanalipana kwa bao ambalo amelifunga Bryson Raphael.
Maji yenyewe ya uhai akiwa amekunywa, lakini nilisema tangu mapema majaribio ya Idi Selemani yanaweza kuwa hatari, pamoja na kwamba anakosa kosa.